Isiyoambukizana NSDCC limeanzisha mchakato unaolenga kutoa uhamasisho wa kukwamua vijana na waraibu wa mihadarati wanaojidunga dawa hizo ama wanaojidunga dawa hizo na kuchangia kuongezeka hatari yao ya kuambukizwa magonjwa kama vile ukimwi. Wakizungumza jijini Mombasa, wadau wametaja kuwa uwepo wa mabalozi vijana wa kutoa ushauri nasaha kwa vijana hao utapiga jeki vita dhidi ya maambukizi sio tu ya ukimwi bali pia magonjwa mengine. Isitoshe, wanapanga njia za kuwahusisha vijana watakaokwamuliwa kutoka katika mihadarati kwa kuwapa kazi za kufanya ili kujiendeleza na kuasi uraibu huo ambao hudaiwa kuchangiwa na vijana kutokuwa na kazi.
Na zaidi ya hapo inabidi si kutoka tu kwenye
Here today to and meeting the people who inject drugs. We want to use them as champion at the community level and use them as a change agent at the community level.
Tumeita vijana hao tuweze kuongelesha hao wakuwe champion, waweze kuenda kuongea na wenzao, wasijifiche, wajitokeze. Hao ni watoto wetu, sisi tumewazaa. Ni watu wazuri katika jamii. Tunataka kuwaelimisha hao watoke kwa hiyo jangwa na hizo shida, waweze kuelimisha pia wenzao, ndio siku za usoni waweze kuwa watu muhimu katika hii society.
vipi tutaweza kuwasaidia hawa vijana aidha katika kurudi katika masomo, kuvumbua na kuweza kuongeza elimu katika zile skills ambazo wako nazo, kwa wengine ni watu ambao tayari wako na vipaji fulani. Vipi tutaweza kuvikuza, kuvienua ili waweze kurudi wawe watu ambao wataweza kutangamana na jamii kwa hali ya tunasema meaningful way ya integration kwa society.
Kusaidia wenzao ambao bado wako katika hatari ya kujidunga na madawa ili wasije wakaambukizwa HIV. One, tuna promote community champions because ni vizuri zaidi kwamba mtu kubadilisha tabia ndiyo itakuwa rahisi kuwasaidia wenzake. So we are going to use behavioral interventions ambao tunawatumia kuwafundisha ili wasomeshe wenzao, na pia itakuwa rahisi zaidi wao kufikia wenzao kuliko watu wengine.
Kwingineko, licha